Lakini kuna kitu ulikizungumza cha Mayele. Mimi kuna baadhi ya media kidogo zimenikera na hii sio jambo la sawa sawa. Na hawa Mamedia ambao wamefanya kosa moja, nitaongea na mdogo wangu wa Azam, anaitwa, ana kipindi kile anawahojihoji watu sana, nani, kijana wangu.
Tuliweke wazi Julio. Huyo anahojihoji watu mtaani ile.
Sio mtaani, sio mtaani, ana kipindi chake maalum.
Wachezaji. Ndio.
Nimelisahau jina lake, lakini kijana wangu nitamfuata, nimesahau, baadaye nitakumbuka jina nitawaambia.
Ndio.
Amebeza, haikunifurahisha na that's why nasema tuwe wa kweli kwenye vitu kama hivi.
Ndio.
Mayele ni mchezaji wa kigeni kama alivyo Chama kwenye Simba. Simba akifanya jambo zuri Chama, watu wote wanafurahia, lakini akifanya jambo baya watu wa Yanga wanaweza wakabeza wenyewe, haina matatizo. Lakini Chama ameenda kucheza professional, lakini kashindwa, karudi anacheza Simba. Ndivyo ilivyo, si wala sio kificho, lakini Simba ana perform na inawezekana pengine roho yake ilikuwa Simba, akaona hana sababu ya kucheza kule kutokana na mazingira aliyoyakuta kule, imebidi afanye kitu chochote kuhakikisha anatoka na anarudi kwenye timu yake ambayo anakuwa yuko happy na watu na Simba wote, na mimi mwenyewe Chama nampenda na huwa nakaa naongeaga naye maisha ya Kitanzania na msii vile vitu vipo. Lakini Mayele as well ni mchezaji wa Yanga ambaye sasa anafanya vizuri, anashindana kwa magoli na Radiant Lusajo. Leo mwandishi wa habari Mohamed Zuberi, Mohamed Zuberi alikuwa anasoma habari ya kukabidhiwa ng'ombe Mayele, anasema habari hiyo peleka kwenye mshike mshike, hapa haina tija. That is very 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 bad. Ile ni media. Yule amescore, ametokea mtu kampenda, amemzawadia ng'ombe, kwani Mayele aliomba? Kwa hiyo ni kitu unprofessional kabisa kwa mwandishi wa habari kufanya jambo hili, na tusipokemea tutafika sehemu mbaya sana. Marehemu Anspop Super katika Simba kulikuwa na wachezaji wengi, alimpenda Shabalala, alimnunulia gari akamkabidhi. Sasa kwa sababu alimnunulia gari, wambeze kwa sababu alimnunulia gari ndogo, maana alimpa gari ndogo ambayo thamani yake labda milioni 7, milioni 8, 9, lakini ni mapenzi yake yeye kumkabidhi, na watu wote ilikuwa story kwake. Ng'ombe ni chakula, ng'ombe inaweza kuwa akamfuga whatever you want, lakini unapokuwa mwandishi wa habari lazima uweke ubalance story zako. Tena namuomba mdogo wangu, nitamwambia na aende akamuombe msamaha. Mimi siogopi vita na waandishi wa habari, anifate aniseme vyovyote, hakuna jipya kwangu, lakini to be honest, amekosea kusema story hii ya Mayele ya ng'ombe peleka kule.